Mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake katika moja ya vita, na tunaelewa maeneo ya vita wanaoathirika sana ni wanawake na nani na watoto. Vita baina ya Waislamu na mushirikina, vita vimekaribia kumalizika yani, lakini kutokana na ile vurugu ya vita, mama mmoja amepoteza mtoto wake aliyekuwa anamnyonyesha. Kimbia huku kimbia, ukamwacha, hajui ameenda wapi, amechukuliwa na hafahamu. Yule mama akawa anazunguka uwanja wote wa vita kama mwenda wazimu, anatafuta kichanga chake. Kila akimkuta mwanamke ameshika mtoto anataka kumnyang'anya kwamba huyu ndio wa kwangu. Baadaye akiangalia sio wa kwake, anarudisha. Wakati haya yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wamesimama kwenye sehemu ina mwinuko hivi juu kidogo, na Mtume tangia mwanzo anamuona yule mama anapohangaika. Haijatajwa ni mama wa Kiislamu au wa kishirikina, haijatajwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, atarauna tilka almar'a, je, mnamuona yule mwanamke? Hata walikuwa wana mambo yao mengine, wanakusanya ngawira na nini, wote wakaanza kumwangalia yule mama, pay attention, wanamuona anavyozunguka mpaka akaja karibu na alipokuwa wamesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwa chini hapo, akamkuta mtoto wake. Kwa ile shauku, mapenzi, akawa anamkumbatia, anambusu huku na huku, akamtolea titi lake, anamnyonyesha, wala hajali kumbe yuko mbele ya wanaume, sijui mbele ya nani. Sawa eh? Kwa nini? Kwa ile shauku aliyokuwa naye na mapenzi kwa mtoto wake. Mtume akawauliza tena swali la pili. Mwanzo aliwauliza akamwambia, mnamuona yule mwanamke? Akawa anamwangalia. Baada ya matukio yote haya akasema, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, je, mnamuona huyu mwanamke leo akiambiwa mtupe mtoto wake motoni atamtupa? Masahaba wakasema, la wallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo. Faqal sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu arhama biibadihi min almar'ati biwaladiha, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Haya mafunzo ambayo walipewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kuonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma na sisi. Hakuna huruma kubwa kuliko huruma ya mama kwa mtoto wake mchanga, kwa vipimo vyote hakuna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujenga mahusiano chanya kati ya masahaba zake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Taban masahaba wanamfahamu Mwenyezi Mungu kuliko sisi, lakini lengo ni kuleta mafundisho kuonyesha Mwenyezi Mungu tunayemwabudu, tunayetengeneza naye mahusiano, ana huruma na sisi kuliko mama kwa mtoto wake mdogo. Ukishaelewa hivyo, utaanza kutengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unaelewa kwamba aliyeniumba, aliyonileta duniani, aliyonineemesha neema zote nilizonazo, bado ananipenda mimi kuliko kitu chochote kingine, na bado atanitafutia sababu nyingi tu za kuniondosha katika adhabu, za kuniondosha katika majanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ananipenda. Sasa kama yeye anakupenda wewe unajibu nini? Sasa hapa ndo kuna swali zito. Wengi miongoni mwetu tunapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali, lakini tunamjibu kwa chuki, tunamjibu kwa masia, tunamjibu kumuudhi, tunamjibu kumwambia wewe si lolote si chochote katika maisha yetu.